Ni katika eneo la Chaani, Changamwe, kaunti ya Mombasa, ambapo wakazi wamejitokeza kulalamikia uwezekano wa ujenzi wa kiwanda cha gesi katika eneo hilo.
Hatutaki kuchomeka na gesi, hatutaki kabisa. Tuna watoto tumewazalia hapa, wamekulia hapa, na tunaambiwa nyumba zitabomolewa.
Kulingana na wakazi hao, kuwepo kwa kiwanda cha gesi katika eneo hilo ni hatari kwa wenyeji, ikizingatiwa kuwa eneo hilo ni makazi ya watu wengi.
Hapa wasitudanganye hata watapatia watoto wetu kazi. Ile kazi ya gesi unajua si kazi ya kufanywa na mtu ambaye hajasoma. Hapa hatuna mainjinia. Wataleta watu wao.
Wasiwasi yetu ni kile tumeona Nairobi Embakasi juzi, moto ikiharibu nyumba na ikaua watu. Tumeona Sinai Nairobi, tumeona Nigeria watu wakifa, tumeona Mexico watu wakifa, tumeona Warabuni watu wakifa na moto wa gesi. Hatuwezi kubali gesi wekwe hapa.
Wakazi hao sasa wamependekeza ujenzi huo kufanyika katika eneo la kibiashara la Dongo Kundu, ambapo ni mbali na wanapoishi.
Kuna nyeria kubwa sana huko Dongo Kundu mahali hakuna watu. Mimi gesi yenyewe hapa ilitoboka, ililipuka 6 new kgs. Nina alama hapa mguuni. Niliketi 2 months nyumbani. Je, hizi millions of tons si tutakuwa majivu?
Wakazi hao pia wamelalamikia kutohusishwa katika mpango huo, huku wakiongeza kuwa serikali inapaswa kuingilia kati na kuwatafutia haki.
Kwa hivyo tunasema ni maajabu, manake hata mimi mwenyewe ni mzaa mtaa sehemu ya Machumani, na hakuna kitu ambayo chifu alikuambia kwamba inatokea inatokezea.
James Mwangi, Undugu TV.